Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika habari ambazo zimetufikia hivi punde kuhusiana na Nabii Paulo kutoka huko nchini Nigeria ambaye amezua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile alichokisema dhidi ya TB Joshua ambaye watu wote tunafahamu kuwa amefariki dunia Jumamosi usiku na Jumapili kanisa lake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ulitoa taarifa kamili kuhusiana na msiba huo. Na kabla sijaenda kwa alichokisema Nabii Paul ambaye anapatikana huko nchini Nigeria, kwanza ni kurudishe nyuma tu kwamba tunafahamu kwamba mhubiri maarufu na muasisi wa The Synagogue Church Temitope Joshua maarufu kama TB Joshua ambaye tunafahamu kwamba amefariki dunia jijini Lagos nchini Nigeria akiwa na umri wa miaka 58 Jumamosi hii. Sasa tuachane na hiyo taarifa ambayo kila mtu anaifahamu kwamba TB Joshua amefariki dunia. Kubwa ambalo sasa hivi linaendelea kwa mitandao ya kijamii nchini Nigeria ni kuhusiana na Nabii Paul kwa kile alichokisema na video yake kutapakaa ama kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na katika video iliyosambaa sana, mjumbe wa Mungu Nabii Paul alisema kwamba aliwaona malaika waliomchukua Nabii TB Joshua kutoka duniani, kwamba yeye aliweza kuwaona malaika ambao wamemchukua Nabii TB Joshua kutoka duniani. Na hapa nanukuu kile ambacho amekisema, na kama unavyoweza kumuona hapo mwenyewe akiwa kanisani kwake akitoa neno la Mungu. Na nukuu alichokisema, anasema kwamba Mungu alinionyesha maono ya mwisho, nisikieni. Nilisimama na nikachukuliwa juu mbinguni, na madirisha ya mbingu yakafunguliwa kwa ajili yangu, na nikasimama kuangalia chini ya dunia. Niliwaona malaika sita walitumwa chini kutoka mbinguni na kwenda duniani kumbeba nabii Joshua. Kile nilichokiona nilikisema. Malaika watatu walimshika mkono wake wa kuume, watatu wakamshika mkono wake wa kushoto, wakambeba juu nabii Joshua na kushikilia kikombe. Mwisho wa kunukuu. Nabii Paul alisema alitazama mahala ambapo manabii walisimama na wakageuka kulia, pia waliweza kuangalia, lakini hakuweza kuona sura ya aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Nabii Paul pia alisikia sauti ya Mungu ikimwambia malaika, na hapa na nukuu, chukueni kombe kutoka kwa nabii Joshua na kulileta kwangu. Kwa namna hiyo nabii alipelekwa mahala sahihi. Wakati mmoja hata niliwaona malaika wakuu wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na wakachukua kikombe kutoka kwa nabii Joshua na kukipeleka mbele ya enzi ya Mungu. Bwana alikuwa na malaika hawa, akamchukua mchungaji mahala panapofaa, kwa sababu alikuwa amemaliza mwendo wake duniani. Na huo ndio mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa maneno ya Nabii Paul ambaye amezua gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana na kauli hizo za kusema kwamba ameweza kuwashuhudia malaika wakimbeba TB Joshua, ambapo watatu wakiwa upande wa kulia wa bega lake na wengine watatu wakiwa upande wa kushoto wa bega la TB Joshua na kuenda naye juu, wakati yeye mwenyewe akishuhudia akiwa yuko juu. Alipokuwa yuko juu anaitazama dunia kwa chini hivi, akaweza kushuhudia hivyo vyote vilivyokuwa vikitendeka, huku akimsikia Mungu akiwaagiza malaika wachukue kombe kutoka kwa TB Joshua na kumkabidhi yeye Nabii Paul.
I was taken from this earth to the sky and heaven opened. As I stood in between earth and heaven, this is me. It's just like you're on a door and you can jump and I can fall on the earth. And I'm looking at heaven. As I looked down, I saw six angels that were sent from heaven to go to the earth to collect Prophet TB Joshua. I saw the angels coming up like rocket. Three holding this his left hand. Three angels holding his right.
Right hand. Then he was like this. Three supporting this left, three supporting this right. Do you know football cup? He was holding the cup, a trophy.
Hayo ndiyo machache tuliyokuandalia katika yale ambayo yanazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, na kikubwa kwa muda huu ni hilo la TB Joshua kuchukuliwa na malaika na Nabii Paul akiwa yeye kwa macho yake ameweza kushuhudia hilo na video yake kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama hapo unavyoweza kumuona mwenyewe. Asante sana. Jina langu ni Hamza Fumo, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5.